Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 26, 2019. Natumai hujambo na nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amelitaka Shirika la Ndege Tanzania ATCL kuacha urasimu katika uendeshaji wake pamoja na matumizi mazuri ya lugha kwa abiria ambao wamekuwa wakifanya safari zao kupitia shirika hilo la umma. Taarifa zaidi na Salum Mwenye Mkuu.
Tanzania imeendelea kuandika historia kwa kuongeza idadi ya ndege, ambapo leo ilikuwa ni zamu ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Rais Dr. John Magufuli akizungumza wakati wa mapokezi ya ndege hiyo jijini Dar es Salaam, ameitaka management ya shirika hilo pamoja na watumishi wa ATCL kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi ili kuepuka malalamiko ya abiria.
Ninafahamu kuna malalamiko mengi yanayotolewa na baadhi ya wateja kuhusu ucheleweshaji wa safari na kuambiwa ndege imejaa ili hali bado kuna viti viko wazi. Wakati mwingine lugha inayotumiwa na baadhi ya maofisa sio nzuri. Naomba mjirekebishe, na nisingependa kusikia tena malalamiko kutoka kwa wateja. Wateja ndio waajiri wenu, lazima muwahudumie kama wafalume.
Dr. Magufuli amesema Tanzania itaendelea kutekeleza kwa kasi miradi ya maendeleo kwa sababu nidhamu katika usimamizi wa matumizi ya rasilimali zilizopo na ukusanyaji wa kodi vimeimarishwa.
Tembeeni kifua mbele, mnaweza. Watanzania tunaweza na Waafrika tunaweza. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kinachohitajika ni matumizi mazuri ya fedha zinazopatikana kutoka kwa wananchi. Hongereni Tanzania. Kwangu mimi najisikia raha sana. Ninajisikia raha kuwa kiongozi wa Tanzania.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho amesema ATCL imekuwa ikifanya kazi zake kwa mafanikio, huku kaimu balozi wa Marekani nchini Dr. Imni Patterson akipongeza juu ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano.
Ina uwezo wa kusafiri kwa muda wa saa 18 na matenki yake ya mafuta yanaweza kubeba tani 125 za mafuta kwa wakati mmoja. Ujio wa ndege hii unatupa uwezo wa kutoa huduma zetu kwa ufanisi katika mtandao wa safari zetu na kukabiliana na changamoto zitokanazo na ukuaji na umiliki wa soko la ndani.
Safari mpya za ndani na za kimataifa zinaweza kusaidia kuongeza shughuli za kiuchumi.
ATCL kwa sasa ina jumla ya ndege 8 kati ya ndege 12 zilizopangwa kununuliwa na serikali.
Tujipongeze wenyewe wa Tanzania, hii ni hatua nzuri sana kumiliki ndege zetu. Wamiliki wa nchi ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema baadhi ya miongozo iliyokuwa ikitungwa na watendaji wa serikali ilikuwa ni ya roho mbaya na kuwataka watendaji katika sekta ya elimu kuipitia miongozo hiyo. Taarifa yake Rahel Chizoza, hapa inasomwa na Abdul Chembea.
Akizungumza katika utoaji wa tuzo za elimu kwa mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, Waziri Jafo amesema miongoni mwa miongozo aliyoiita ya roho mbaya ni ile iliyozuia baadhi ya wanafunzi kusoma baadhi ya kozi kutokana na masomo waliochagua, hali ambayo hupoteza ndoto za wanafunzi.
Na kuna vijana wa kidato cha sita waliochaguliwa, na wewe utajua huko na dadangu ndani chako nini mfanye. Tusiharibu ndoto za watu. Lazima taifa tutafasiri utashi wa watu, nini wanataka, na hawa ndio vijana.
Waziri Jafo akaeleza kuwa kufanya vizuri kwa shule za serikali kumeanza kuziondoa sokoni shule binafsi.
Tanzania inapata shule zilizokuwa bora, shule bora za umma na shule bora za private. Zile shule zingine za private zilizokuja ni kwa ajili ya kufanya biashara, sio kwa ajili ya kutoa huduma bora.
Baadhi ya wanafunzi waliopatiwa tuzo hizo wakaeleza kilichowasaidia kufanya vizuri na matarajio yao.
Nilipopata hii zawadi nilijisikia vizuri sana. Napenda kuwashukuru wote waliokuwa wameandaa hii hafla. Kitu cha msingi kabisa hapa ni kusoma kwa bidii.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa afya njema mpaka nimefikia hapa. Pia nashukuru wazazi na walimu kwa ushirikiano walionipa.
Mkurugenzi wa Global Link ambao ndio waliopewa dhamana ya kuandaa tuzo hizo, Abdul Malik Molel, amesema matarajio ya wanafunzi ni makubwa katika kufikia malengo yao, huku mmoja wa wazazi akieleza kilichosababisha wanafunzi kufanya vizuri.
Vijana wengi wanaotaka kwenda kwenye government school wanatamka tu aina ya shule wanazozitaka, lakini hawana uhakika kama ndizo watakazopewa.
Tuwalee watoto katika maadili mazuri, inawezekana kuwa wa kwanza, wa pili au mpaka wa 10, inawezekana kabisa. Cha msingi ni kuwekeza. Tusiwalee watoto tu kama kwamba hawa ni kuku wametoka tu waende kujitafutia chakula watarudi. Hapana.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wazazi ambao wanatuwezesha sana, wanatuwezesha sana. Lakini pia ukiachana na wazazi, pia wadau wa elimu katika mkoa wa Mbeya, lakini pia katika wilaya ya Rungwe wametuwezesha kwa namna mbalimbali.
Tuzo hizo za elimu zinatolewa kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika ufaulu wao kwa elimu za msingi na sekondari ili kuwatia motisha na kuhamasisha wengine.
Kufuatia kuvunjika kwa daraja la Jitengeni katika kijiji cha Mandela, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo, abiria pamoja na wananchi wa eneo hilo wamekumbana na adha kubwa, huku wakitumia muda mrefu kusubiri majaliwa ya kutatuliwa kwa changamoto hiyo. Mwenzetu Ntibashima Edward amefika katika eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika daraja la Kitengeni ambalo liko katika kijiji cha Mandela. Tumefika eneo hili kushuhudia jinsi ambavyo hali ilivyo kwa sasa. Kama unavyoona, maji yamejaa mpaka juu, hii ikiwa imesababishwa na mvua ambazo zimenyesha usiku wa kuamkia leo. Lakini tutazungumza na watu mbalimbali kusikia ni adha gani ambazo wamekumbana nazo kutokana na hali ambayo inaonekana katika daraja hili.
Kwa jina naitwa Saidi Abed Salim, mwenyeji kutoka Mwanza. Toka saa 2:30 jana niko hapa. Hali kwa kweli ni mbaya, sasa hivi kidogo haijambo, mipangilio tu ndio tunaomba Mungu ifanye watu waweze kupita.
Mimi naitwa Ahmed Abdalla.
Naam, nawe pengine tunataka kujua ni adha gani ambazo umekumbana nazo kutokana na daraja hili kuvunjika.
Hili daraja limevunjika na ni kwamba hapa maji yameingia mengi, ni kwamba magari hayawezi kupita. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Bado tuko katika daraja hili la Mandela. Hapa daraja hili limejaa maji mpaka juu, limevunjika lakini halijavunjika kabisa. Pengine tutazungumza na abiria, tuzungumze lakini pia na madereva. Sisi tupo eneo hili tunashuhudia ambacho kinaendelea hapa, na nyuma yangu kama unaona umati ni mkubwa na foleni ni kubwa ya magari kweli kweli, wakijaribu kuona namna ambavyo wanaweza kavusha magari haya.
Huduma jamii hamna vyoo, kila mtu anajisaidia popote anapotaka yeye, haja kubwa haja ndogo polini humo, vyakula hamna, tunakula vyakula ili mradi vyakula tu, kusema kweli. Imetuasili hivyo.
Na pengine wewe kwa muda gani hapa?
Mimi toka saa 7 ya jana usiku kuamkia leo mpaka dakika hizi sijapita.
Haya mafuriko yaliyopita hapa ni kwamba yameathiri safari za watu wengi. Kuna watu wanatoka sehemu ya Arusha kuja Dar es Salaam na Dar es Salaam kwenda Arusha. Sasa ni kwamba walikuwa blocked.
Karibu nadhani kilomita ya almost 5 au 6.
Kufuatia kuvunjika kwa daraja hili kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha eneo hili na maeneo mengine ya mkoa wa Tanga, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefika eneo hili kuja kushuhudia kinachoendelea hapa na kuona ni namna gani kama serikali wanaweza kufanya jitihada. Lakini
Tunatoa pole sana kwa wananchi wote ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine kutokana na mvua hizi ambazo zimesababisha athari kubwa kwenye mkoa wetu wa Tanga na hasa kwenye barabara na miundombinu muhimu. Kama unavyoweza kuona hapa, hili ni daraja la Mandela. Kwa hiyo maji yanapita juu ya daraja, kitu ambacho haijawahi kutokea katika historia tangu daraja hili lijengwe. Na ukiangalia maji yanakotokea ni upande wa kuelekea Handeni, na kule kulikuwa na daraja ambalo pia limeweza kuvunjika na hivyo kusababisha sasa mawasiliano kati ya Kilimanjaro na upande wa Dar es Salaam kuwa ni mgumu kwa sababu ya mazingira kama haya. Kama tatizo hili litaendelea, nimeshaongea na mkurugenzi mkuu wa LATRA ambaye ndo ni msimamizi wa usafiri wa ardhini, ili kuona kama tatizo linaendelea, hasa mabasi ya abiria, tutafute njia mbadala, badala ya kuja Chalinze kuja Tanga, sasa yapitilize kwenda Korogwe, yaende Dodoma, baadaye yaende Babati pamoja na kwenda Arusha na Kilimanjaro.
baada ya adha ya muda mrefu, kwa sababu tunaambiwa watu wengine walikuwepo tangu jana hapa wakisubiri hatima kuona namna gani ambavyo wanaweza kavuka katika daraja hili baada ya kuvunjika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini kwa sasa tunaona inaruhusiwa gari moja moja kuvuka kwenda upande wa pili, lakini kwa tabu sana, kutokana kwamba bado daraja hili halijakaa vizuri na bado maji yanapita juu ya daraja hili. Nami naitwa Ntibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari.
Asante sana Ntibashima Edward kutoka huko mkoani Tanga, lakini pia niwape pole sana wasafiri na hata wakazi wa mkoa wa Tanga kutokana na adha hiyo ambayo wanaipata hivi sasa. Watoto 11 wa kiume katika kijiji cha Mtimbwili Limbwi, huko ni mkoani Mtwara, huko halmashauri ya mji wa Nanyamba. Watoto hao wakiwemo wanafunzi wa sekondari na shule ya msingi wamepotea na hawajulikani walipo kwa zaidi ya siku 10 sasa. Juma Mohamed kutoka Mtwara, yeye ametembelea katika kijiji hicho na hii ni taarifa yake.
Nikiomba mwanangu arudi.
Nashindwa kuvaa kamba tu kwa sababu kujiua ni dhambi, lakini nakereka vibaya sana.
Mtazamaji wa Clouds TV, hapa ni katika kijiji cha Mtimbwilimbwi ambacho pia kipo katika kata ya Mtimbwilimbwi, halmashauri ya mji wa Nanyamba hapa mkoani Mtwara. Habari kubwa kwa sasa ni kwamba kuna watoto wapatao 11 hawaonekani, na lakini inasemekana ni watoto 10 na mtu mzima mmoja. Hawaonekani takriban wiki mbili sasa hivi tangia wamepotea, na taarifa hazieleweki kwamba wako wapi. Wazazi wa watoto hawaelewi chochote juu ya watoto wao na taharuki tu imejaa hapa. Tumezungumza pia na baadhi ya wazazi wa hawa watoto ambao wameeleza kwa hisia juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.
Yaani kwa kweli siwezi nikajua, sababu serikali sijui, sababu serikali kama ni serikali, lakini mimi mwenyewe sababu taratibu za mwanangu, yani ilikuwa nikiomba mwanangu arudi.
Nashindwa kuvaa kamba tu kwa sababu kujiua ni dhambi, lakini nakereka vibaya sana kwa sababu hata jamii kikuangalia unapotembea na kuonea huruma na yani kiukweli hata moyo wako unakuwa sio vizuri.
Lakini vijana ambao wamepotea ni vijana wa makamu, ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 20 ama 22. Ni vijana ambao inasemekana baadhi yao walikuwa wakiwa katika masomo ya sekondari.
Hawa vijana pia walikuwa na kikundi chao ambapo wakikutana manake wana urafiki wa karibu sana ambao wapo kama vijana 11.
Kimsingi kilichofanyika, hatua nyingine iliyofuata, hao wazazi wameenda polisi baada ya ofisi ya kata kuripoti polisi, kwa maana ya kuwaambia watu wa usalama.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mtwara. Yeye pia hakuwa nyuma juu ya kulizungumzia swala hili.
Kama kuna mtu popote pale kwa kufikiria labda sijui ni mganga wa kienyeji, sijui wanajiita mafundi, anafanya uganguzi kwa mtoto yoyote, Amruhusu, amwachie haraka.
Ikumbuke kwamba taarifa za kupotea watoto kwa Mtwara si ngeni, iliwahi kutokea takriban miezi mitatu iliyopita katika kijiji cha Msijute, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mtoto alipotea akakaa zaidi ya mwezi mmoja na baadaye akaonekana katika mazingira tatanishi. Leo hii watoto zaidi ya 10 wanapotea katika kijiji hiki cha Mtimbwilimbwi. Hatufahamu nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Na hapa katika mkoa wa Mtwara msimu wa korosho ndo unaanza, tunaelekea katika msimu wa mavuno ya korosho. Sijui nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV kutokea hapa Mtwara.
Asante Juma kutoka Mtwara. Na sasa tuelekee huko mkoani Arusha, ambapo huko vijana na wajasiriamali nchini wametakiwa kutumia changamoto zilizopo katika jamii kuwa fursa kujiimarisha kiuchumi na kuondokana na utegemezi katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa maslahi ya jamii pamoja na taifa kwa ujumla. Kutoka Arusha, taarifa yake Hababi Mohamed, hapa inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Kabla ya kilele cha Tigo Fiesta usiku wa leo jijini Arusha, vijana na wajasiriamali wamekutana katika darasa la fursa kwa lengo la kubadilishana uzoefu, kutambua fursa pamoja na kutoa suluhisho la changamoto zilizo katika jamii kiuchumi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa darasa la fursa Bi Suma Mwaitenda.
Kwa nini mwaka huu tunasema leta solution? Sisi fursa tunaamini kwamba changamoto ndio fursa. Tunataka sisi vijana wa Kitanzania tufikiri kutafuta majibu, kwa sababu tumeshaambiwa tuanzie sokoni, tuongeze thamani, tujitathmini, tujiongeze, na tumefanya. Kwa hiyo changamoto za jiji la Arusha za usafiri, za taka ngumu, taka laini, masoko ya matunda, maua ambayo yapo, mboga mboga za Arusha tunayapataje? Yako wapi? Je, ni katika nchi za SADC, Afrika Mashariki, wapi kwingine tunaweza kupeleka?
Glory Silayo ni malkia wa nguvu ambaye amekuwa akijishughulisha na utengenezaji wa urembo mbalimbali wa majumbani na ofisini kwa kutumia chupa, ambapo anasema bado kuna mwamko mdogo kwa vijana wa kike ambao asilimia kubwa wamekuwa si wathubutu katika matumizi ya fursa zilizopo katika jamii.
Changamoto ni nyingi sana, hasa ukiwa mtoto wa kike. Lakini mimi changamoto sikuwa nazichukulia kama changamoto, nilikuwa nachukulia kama ni kitu ambacho kinanifanya ni zaidi. Napenda kurudia kauli ya muasisi wa Fursa ndugu Ruge Mutahaba, aliwahi kusema, penda kuwa jua. Usipokuwa jua utakuwa mwezi, usipokuwa mwezi utakuwa nyota. Lakini haijalishi, kwa sababu bado utakuwa una remain kwenye sky.
Fursa imekuja Arusha kuleta mwarobaini kwa vijana wa Arusha na kuwaambia kwamba wakati wa kuleta solution umefika. Kunaonekana kuna changamoto nyingi sana zilizo kwa Tanzania, lakini fursa ya Arusha imeonyesha kila kitu kinawezekana.
Darasa la fursa jijini Arusha limeambatana na elimu juu ya masuala ya kusajili majina na biashara ili kuziwekea ulinzi na kutambulika kisheria.
Levels, baby.
Na mtazamaji, baada ya kupata darasa hilo la fursa kwa wale wa mkoa wa Arusha, natumai hivi sasa watakuwa wanaelekea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya tamasha kubwa kabisa la msimu wa Tigo Fiesta. Tamasha la Fiesta hii leo Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na shabaha tunaye Aisha Abubakari Mohamed. Huyu ni binti mwenye umri wa miaka 11, ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Manyoni. Licha ya udogo wake, lakini binti huyu ni mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Singida. Shabaha yake ni kuwa kiongozi katika taifa hili. Asia Matona pamoja na mwanahabari wetu kutoka Singida wenyewe wameangazia shabaha ya binti huyo, na hii hapa ndio taarifa yao.
Ndugu mgeni rasmi, pole na safari ndefu. Karibu mkoa Singida, wilaya Manyoni. Ndugu mgeni rasmi, tunakuhakikishia uchaguzi wa serikali za mitaa tutashinda kwa kishindo. CCM oye!
Ni imani ya Aisha kwa chama chake cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa taifa hapo mwezi Novemba. Ni mdogo wa umri umbo na hata elimu, lakini mkubwa katika kufuata shabaha yake. Bahati Matonya ni shangazi wa Aisha ambaye anaelezea namna ambavyo mwanaye huyo alivyoingia katika siasa.
Ukimchokoza mara nyingi sana yeye huwa analia, huwa hapendi ugomvi kabisa, anapenda watoto wengi. Aisha aliingia kwenye chipukizi ilikuwa mwaka jana, baada ya kuwa Mheshimiwa Rais amerudisha chipukizi. Wakawa wameniomba, nikaona si mbaya, akawa ameingia kwenye siasa kwa kuanza kuomba ngazi za kata, lakini nikaambiwa huyu mbona tunamwona uwezo wake mkubwa, nikaambia basi aombe ngazi za wilaya. Wakasema basi tunaomba aombe ujumbe mkutano mkuu mkoa. Nikakubali, lakini hapo hapo akaniambia bwana, tunaomba ajaze fomu ya kuomba wenyekiti ngazi ya mkoa. Nikamwambia jamani, ndo anaanza tu huyu siasa bado. Akasema uwezo wake ni mkubwa.
Wanafunzi wenzake Aisha wanamzungumzia vipi?
Ni mwanafunzi bora sana darasani, anajitahidi sana katika masomo yake, anafanya vizuri, anaheshimu wakubwa na wadogo.
Aisha ni mchangamfu darasani, yaani nachomshauri awe na upendo na wenzake, na pia Aisha darasani yuko vizuri kwenye masomo, yuko vizuri kwa wenzake, na pia ninachomshauri Aisha aendeleze kipaji chake alichonacho hata kwenye maisha yake.
Uwezo wake katika kuelewa mambo mbalimbali unatufanya tutake kujua anajua nini kinachoendelea katika serikali ya awamu ya tano, hasa katika miradi mbalimbali.
Standard Gauge ni mafanikio ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Air Tanzania ni mafanikio ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Daraja Kigamboni ni mafanikio ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Bwawa la Rufiji la umeme Tanzania itang'aa ni mafanikio ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Elimu bure. Wazazi zamani walikuwa wanauza ng'ombe, mbuzi ili tusome watoto.
Walimu na viongozi wa chama cha CCM hawakusita kumwelezea Aisha namna anavyojiamini na anavyoishi ukamanda.
Kwa kweli ni mtoto ambaye tunamshangaa, anaenda vizuri. Anaenda vizuri kwa maana anajiamini na anaweza kulitetea taifa lake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba baadaye anaweza akawa ni mzalendo mzuri na kiongozi mzuri, kwa sababu pia anajituma hata katika shughuli zake za kimasomo.
Ni kijana anayefanya vizuri katika taaluma, vile vile na katika shughuli zingine ambao ni kama ni nguzo muhimu kwa kizazi kijacho.
Tunamchukua zile siku ambazo tunajua kwamba leo sio siku ya kazi, na tunaenda katika kwenye mkutano mbalimbali kwa ajili ya kueleza kazi kubwa zinazofanywa na rais, lakini pia kwenda kuwa kioo cha watu wengine ambao wanaona.
Aisha naye ana kioo chake ambacho huwa anajiangalia na huwa anajiona pale shabaha yake itakapotimia.
Nataka niwe kama Ummy Mwalimu kwa sababu maendeleo yake ya Ummy Mwalimu ni mazuri na ninayapenda. Hata nikiangalia kwenye chombo cha habari nikisikia kuhusu Ummy Mwalimu lazima nikae chini na kumsikiliza. Wa afya, jinsia, wazee na watoto.
Kwa sababu Aisha anatamani shabaha yake itimie na kukamilisha ndoto zake, yeye haamini katika kupewa pesa, anaamini utajiri wake mkubwa ni elimu.
Hiyo ndiyo shabaha ya mtoto Aisha Abubakari Mohamed, na taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani?
Wahusika wenye dhamana ya kiuongozi katika eneo hili la Mbagala Chamazi kwa Mapunda, kwa kweli mnampa wasiwasi mwewe kama kweli jukumu la kuwawakilisha wananchi linawatosha. Maana tangu muingie madarakani, ikiwa ni mwaka wa 4 sasa, hakuna mlolifanya katika barabara hii ya kuelekea kwa Mapunda kutokea Chamazi Magengeni, kwani licha ya nyie kukaa huku mmeshindwa kabisa kuyafukia madimbwi haya ya maji, hali inayopelekea wakazi wa huku kuendelea kupata kero inayoweza kutatuliwa. Hebu ona hali ilivyo hapa, yaani magari yanayotumia barabara hii yanalia mchozi. Wahusika, si unaiona hali hii? Hebu mfuate mwewe, hapa hakuna mwenye amani, yaani sio dereva, konda au abiria, kwani wanapokuwa hapa ni sawa na mtumbwi huko kwenye bahari. Mbali na hayo, angalia wakazi hawa wake kwa waume wanavyochepuka kwenda upande wa pili, si unawaona? Hapa ni mwendo wa kushika hapa, danda pale, ili ufike kule. Ukikosa Sea tu utajikuta ndani ya maji. Wahusika, hivi hali hii itaendelea mpaka lini? Yaani mmeshindwa kabisa kujaza kifusi ili daladala hizi na magari haya yaweze kutoa huduma ipasavyo. Kabla mwewe hajaondoka katika eneo hili la Chamazi Magengeni kuelekea kwa Mapunda, anawakumbusha tu kulipatia ufumbuzi swala hili kabla hajawasemea kwa baba, alafu huyo anaruka zake.
Hilo ndo jicho lake Mwewe, kazi yake kukuonyesha tu, halafu utekelezaji unafuata kwako wewe ambaye una dhamana ya kuweza kutekeleza hilo ambalo Mwewe amelionyesha. Tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.